Bwana Yesu asifiwe. Basi ninakukaribisha mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuendelee katika kipindi kilichopita. Tuliishia kueleza maelezo na matukio yale 11 na muktasari wake ambao nilikuahidi nitakuja kukuwekea picha inayoonesha hayo matukio, na naamini kwamba Mungu atanipa uwezo huo na nitakuletea picha ambayo inaonesha mpangilio, namna kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, namna matukio nilivyoyataja yanavyoonekana. Katika sehemu hii hapa Tembea Ndani ya Biblia, ninaendelea katika sehemu ya 4 ambayo ninaangalia sasa na ninakazia mtazamo wa Biblia kwa kufuata kalenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema wasomaji wa Biblia, mnaposoma Biblia ni muhimu sana kujua tarehe na nyakati na mahusiano ya muhimu katika matukio ya historia. Inasaidia sana. Unaposoma Biblia kunakuwa na mpangilio wa matukio. Biblia imejaa vitu vingi. Mle ndani kuna unabii, kuna mambo yanayotimia na huduma ambazo zimetendeka, na yamkini nani alitenda nini kwa wakati gani na nani alitenda nini kwa wakati gani. Kwa mfano, kuna wakati nilishauliza watu kwamba kitabu kinachoonekana cha Yohana, kile kitabu cha Yohana katika vitabu vinne vya Injili, ni Yohana yupi aliyekiandika kile kitabu? Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mkanganyiko mkubwa sana. Lakini unapotaja habari za kina Petro na nini, hakumaanisha kwamba Petro alikuwa ni mmoja tu peke yake, lakini pia namna ya kuanisha matukio ambayo yanaonekanika katika Biblia ni muhimu sana unavyosoma Biblia. Tulisoma katika matukio yaliyopita orodha ya kwanza ambayo nimeonesha matukio ya kihistoria na nimeweka mambo makubwa pale. Takribani nilizungumzia matukio 11. Leo katika mtazamo wa kikalenda ninataka tujifunze habari za tarehe na matukio. Na nilishawahi kusema kwamba ukiona neno limeandikwa KK kwa kifupi, manake ni kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binamu yangu mmoja anaitwa Kazi Kunoga. Usije ukasema KK ni Kazi Kunoga. Hapana. KK manake ni kabla ya Kristo. Na utakuta neno lingine linaonekana BK, manake ni baada ya Kristo katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo katika sehemu hii ya 4, mtazamo wa Biblia kikalenda, nao nitaugawa katika makundi mawili muhimu. Kundi la kwanza kabisa ni kuanguka kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tulijadili yale mambo muhimu 11, matukio muhimu 11. Hapa ninataka kuangalia matukio muhimu na nimeagawa katika sehemu kubwa na nitakuonesha tarehe zake ili yaweze kukusaidia unapokuwa unajifunza Biblia. Kwa mfano, kuanguka kwa Adamu. Huku kuanguka kwa Adamu kulitokea takribani miaka 3898 kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ufasiri huu wa asili kwa mfululizo ule wa vizazi ambao umetolewa katika neno la Mungu unatufanya tufike katika tarehe ya miaka ambayo nimekutajia 3889 kabla ya Kristo katika anguko la Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kalenda hizi za kibibilia zinatupa mwanga ili tupate kuanza kujifunza tangu kwa Adamu na pia tupate picha halisi ya miaka ya nyuma, karne ya 4. Tunazungumzia wakati wa Suleiman. Ukisoma katika kitabu kile cha kwanza cha Wafalme ule mlango wa 6 aya ya kwanza, inasema Biblia inatupa habari mbalimbali za nyuma katika karne ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitataja tu matukio haya ambako baadaye tutakuja kuyajazia nyama na kuyaeleza, kwa maana msikilizaji na mtazamaji wangu upate kujua yalitokea kipindi gani. Kwa hiyo anguko la Adamu linapatikana au kwa namna tukisoma katika vile vizazi inatupa takriban miaka 3898. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukio la pili kubwa na muhimu ni gharika ya Nuhu, ambayo gharika ya Nuhu inatokea miaka 2242 kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma pale utakuja kugundua kwamba gharika hilo lilitokea katika miaka hiyo, na kwa hesabu ambayo mimi nimeifanya inanipa kwamba takribani gharika la Nuhu lilitokea miaka 2248 kabla ya Kristo. Tukio la tatu ni ahadi ya Ibrahimu. Tunajifunza katika Mwanzo, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 11:10 mpaka 26 kwamba Ibrahimu alizaliwa miaka 292 baada ya gharika, au miaka 1948 Baada ya Adamu. Kwa hiyo unaona sasa unaweza ukaanza kuoanisha miaka 2000, miaka 292 baada ya gharika, lakini miaka 1948 ukianza kuhesabu toka kwa Adamu. Na hii inaonesha kuwa alizaliwa miaka 1950 kabla ya Kristo. Manake ni kabla ya Kristo takriban miaka 1950 ndio Nuhu alizaliwa, nani Abrahamu au Ibrahimu alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 292 baada ya gharika, miaka 1948 tukianza kuhesabu tokea Adamu. Lakini kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo tunaona kwamba kwa kalenda na matukio yalivyo ni miaka 1950 kabla ya Yesu kuzaliwa. Tunajifunza kutoka kitabu cha Mwanzo 12:4 kwamba Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 75 alipopokea ahadi kutoka kwa Mungu, na ikawa agano la Ibrahimu na Mungu. Hii inaweza kumaanisha kuwa ahadi ilifanyika miaka 1875 kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapo tutaanza kuchanganyana kidogo, lakini ninakusii kwamba elewa hivyo na nashika hayo maandiko hivyo, na kama una peni na karatasi jaribu kuandika hivyo, kwa sababu mimi pia nilipokuwa najifunza neno katika Biblia nilikuwa ninaweka summary zangu maeneo fulani. Kwa hiyo ahadi ya Ibrahimu aliyoipokea kutoka kwa Mungu aliipokea takriban miaka 1875, na Ibrahimu alizaliwa miaka 292 baada ya gharika kuu, gharika ya Nuhu, au miaka 1948 ukipima kutoka kwa Adamu. Na ukifanya sasa assessment yako utagundua ni takriban miaka 1950 kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na alipokea ile ahadi akiwa na umri wa miaka 75. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukipima pale tunaweza tukaona kwamba yamkini katika miaka hiyo ya 1875 ndio Ibrahimu alipokea ahadi hiyo. Tukio lingine la nne muhimu ni kutoka kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema ukisoma kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mpaka mlango wa 50 inaonesha habari za ukoo wa Ibrahimu na watoto wa Yakobo. Unapotoka kwa Ibrahimu unaingia kwa Isaka, unapotoka kwa Isaka unaingia kwa Esau na Yakobo, unapotoka kwa wale unaingia watoto 13, watumishi wengi wanasema 12, watoto 13 wa Yakobo, lakini mataifa 12 na makabila 12 ya Israeli. Ni lazima tuweke hivyo vitu namna hiyo, na kama una mashaka nitakuwekea huo mstari ambao unajumuisha watoto 13 wa Ibrahim. Na pia kitu cha kuzingatia hapo, nilimuona mtumishi mmoja siku moja anasema wake watatu wa Yakobo. Tulirekebishe kidogo, ni yamkini wake wawili na wale mahouse girl wawili ambao pia kwa mila na desturi za Kiyahudi walikuwa wanaruhusiwa kusaidia. Mungu ametubariki, naona kuna ndege wangu anaimba hapo. Kwa hiyo naye neno litakuwa limemuingia na anashukuru kupokea ujumbe wa neno la Mungu na anamtukuza Mungu kwa kumwimbia. Barikiwe sana. Kwa hiyo tukio la nne ni kutoka kwa wana wa Israeli. Unaposoma kitabu cha Kutoka ile aya ya kwanza inaelezea, tunaposema kutoka kwa wana wa Israeli manake tunazungumzia kwenda utumwani miaka 400 ambayo Mungu alizungumza, na kile kizazi cha nne ambacho kitatoka katika taifa la utumwa kule Misri na kurudi katika nchi yao ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Biblia vizuri, neno la Mungu linasema kwamba yamkini waliingia watu 70. Walipoingia hawakuingia watu wengi, lakini walipotoka walitoka watu wengi sana. Lakini waliingia watu 70 wakaendelea kuzaliana na kufanyishwa kazi za kitumwa wakiwa kule Misri chini ya Farao. Sasa hiyo tunasema kutoka kwa wana wa Israeli ilikuwa ni takribani miaka 1445 kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo wana wa Israeli wanatoka katika nchi yao ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipengele cha tano muhimu cha kukiangalia ni mwaka wa 4 wa Suleiman. Tunasema kwamba mwaka wa 4 wa Suleiman ulitokea takriban miaka 965 kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Mfalme Suleiman alikuwa mfalme wa tatu wa Israeli akimfuata baba yake Daudi na mfalme Sauli.
Unapata maandiko katika kitabu cha kwanza cha Wafalme 6:1. Tunaelezwa kwamba miaka 480 ya kutoka kwa wana wa Israeli, mwaka wa 4 Sulemani alianza kujenga nyumba ya Bwana. Hivyo tuangalie sasa tarehe hizi kutoka mwaka 1965 au miaka 2858 baada ya Adamu. Kwa hiyo unaweza ukasoma pale, nitakuja kuelezea vizuri hayo matukio. Lakini tukio la sita ni kuanguka kwa ufalme wa kaskazini. Kama unasoma Biblia vizuri unakumbuka kwamba yale makabila 12 ya Israeli au mataifa yale 12 yaligawanywa. Kuna wengine 10 walienda upande na wengine wawili walienda upande. Kwa hiyo wale, neno nasema baada ya kifo cha Sulemani Waisraeli waligawanyika katika falme mbili tofauti ambazo baadaye zilijulikana kama ngome au ufalme wa kaskazini au Israeli na ufalme wa kusini au Yuda. Na ufalme wa kaskazini ulianguka katika ngome za Wasiria mwaka 721 kabla na ikavunjwa kabisa na kuondoshwa kuwa ngome tena. Kwa hiyo yale makabila 10 yalienda kaskazini, makabila mawili ndio yaliyoshuka huku chini, yalienda Babeli. Kwa hiyo kuanguka kwa falme au ngome ya kaskazini ilitokea mwaka 721 kabla ya Kristo, na kuanguka kwa ngome ya ufalme au ngome ya kusini ulitokea mwaka 586 kabla ya Yesu Kristo. Tunasema ufalme wa kusini uliangukia katika ngome ya Wababeli mwaka 586 kabla ya Kristo, na wakachukuliwa kuishi miaka 70 uhamishoni kabla ya Waisraeli kuruhusiwa kurudi katika nchi yao mwaka 516 kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakimbia haraka haraka kwamba sasa unakuta tukio lingine la 8 muhimu ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hapa pana wengine unakuta miaka 6 au 4, lakini hapa inasema mwaka mmoja, Yesu alizaliwa mwaka mmoja kabla ya tukio lake kukamilika. Kwa hiyo tutasoma pale pia vizuri. Lakini tukio la 9 ambalo kubwa ni kifo, kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Ni miaka 32 mpaka 33 baada ya Kristo. Lakini pia kitabu cha mwisho katika Biblia. Hii ni tarehe inayohusishwa kipindi Mtume Yohana akiwa uhamishoni kisiwani Patmo. Unasoma katika Ufunuo 1:9. Kipindi cha utawala wa Mrumi Domitian ambacho sasa Biblia ilikamilika. Unasoma katika kitabu cha Ufunuo 22:18 mpaka 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kifupi, katika kisehemu hiki cha kwanza nimeelezea mtazamo wa Biblia kikalenda na nimeweka kipengele A, matukio 10 muhimu. La kwanza, kuanguka kwa Adamu. La pili, gharika kuu. La tatu, ahadi ya Ibrahimu. Namba 4, kutoka kwa wana wa Israeli kutoka Misri kurudi katika nchi yao. La tano, mwaka wa 4 wa Suleiman ambapo anarudi kuanza kuijenga upya, anajenga upya hekalu la Mungu. Namba 6 ni kuanguka kwa ufalme au ngome ya kaskazini. Namba 7, kuanguka kwa ufalme au ngome ya kusini. Namba 8, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Namba 9, kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Namba 10, kitabu cha mwisho katika Biblia cha Ufunuo ambacho kimeandikwa na Yohana akiwa Patmo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakuwa nimekamilisha vipengele hivyo 10 muhimu kabisa kuiangalia Biblia kwa namna ambavyo nilipenda ujue historia. Nitakaporudi sehemu B nitakueleza kalenda ya vitabu vya Agano la Kale na kalenda ya vitabu katika Agano Jipya. Mungu akubariki sana, endelea kukaa pamoja nasi, tembelea chaneli zetu, jifunze pia, kwa kuwa tunaamini maneno haya ambayo tunajifunza na maandiko haya yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika ufalme wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya machache na kuamini, amen.